Tuanze kukupekulia kurasa kwa hili. Miundombinu ya kituo cha mabasi ya daladala cha Kawe ipo katika mazingira mabaya kutokana na kuwa na maji pamoja na matope yanayotokana na mvua kunyesha. Wakiongea na Kurasa hii leo, abiria pamoja na madereva wa mabasi ya daladala katika kituo hicho cha Kawe wamesema wanafanya kazi katika mazingira magumu, huku wakieleza mabasi yao kuharibika kutokana na madimbwi makubwa ya maji yaliyopo ndani ya kituo hicho.
Kituo kibovu, ushuru kila siku, kila gari nalipa 1000. Wanashindwa hata kutokea kifusi. Spilingi kila siku gari tunavunja, matajiri wanachukia kwa sababu ya mashimo hapa stendi hapa. Nadhani yanaonekana hapa. Shida sio kipindi cha mvua tu, yani ni wakati wote mashimo hapa bado yapo. Sio mvua tu.
Kituo kina changamoto.
Kina changamoto gani?
Changamoto kama hivyo unaona mvua, matope yamekuwa mengi.
Hii inawaathiri vipi kwenye utendaji wenu wa kazi?
Kwa hakika tunaathirika kwa sababu tunafanya kazi wakati mgumu, maji matope yanakuwa mengi, tunachafuka na abiria wanachafuka.
Hiki kituo bwana ni kizuri ila ni kibaya. Ubaya wake mazingira hayo unayaona hayo. Juzi mmoja nimeshakata spring hapa na hela wanachukua kila siku. Ukiwauliza wanakuambia kesho kesho kutwa. Kesho kesho kutwa. Usipotoa hela wanakuandikia vimemo hapo, wanakupelekea polisi huko ukamatwa. Sasa hili ni tatizo hili. Wewe mwenyewe unaangalia hiki kituo hakifai kabisa ni. Kama ni daladala, hakina choo, hakina nini. Achana na mambo ya choo. Basi watuwekee katika mazingira mazuri.